Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu moja kati ya vitu vya muhimu sana ambavyo vitaweza kukusaidia katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi kwa wewe kuweza kuepusha kuchanganyikiwa ama hali ambayo inaweza ikawa ni ya kukukatisha tamaa katika swala zima la kuweza kutimiza malengo, lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawepo katika mfumo wa maisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvizingatia, lakini pia kuna mambo ambayo inatakiwa uweze kujiweka nayo sawa kwanza, ili baadhi ya vitu ambavyo unakwenda kuvifanya ama labda ni malengo unakwenda kuyatimiza, uweze kuwa na uhakika na usahihi wa hicho kitu kisiweze kusababishia wewe hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kukata tamaa, ama hali ambayo itakufanya ujisikie vibaya wakati mwingine katika kufanya hicho kitu ambacho unakwenda kukifanya. Kwanza kabisa inatakiwa uweze kujiuliza maswali kabla hujaingia kwenye kufanya hicho kitu, ama labda kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza, pengine linahusiana na kuchangia wewe kuweza kutokuwa sawa. Inatakiwa uweze kujiuliza, je, hicho kitu kina umuhimu? Asilimia kubwa ya watu ambao wanahitaji kuweza kufanikiwa na wengi hawafanikiwi, na hii ni kwa sababu tayari wanakuwa katika hali hii ya msongo wa mawazo wakati mwingine, ama kuchanganyikiwa katika hicho kitu. Na hii ni kwa sababu unakuta hicho kitu amekipa umuhimu, ni kama vile kimeshikilia maisha yake moja kwa moja, kwamba bila hicho hawezi akaishi tena. Yaani utafikiri ni kwamba hicho kitu kinamkata pumzi moja kwa moja, ya kwamba hawezi akawa mtu ama binadamu ambaye ataendelea kuishi. Sasa hichi ni kitu ambacho moja kwa moja huwa kinaharibu mazingira mengi, lakini pia unajikuta unachanganyikiwa ama unapoteza ile hamu ya kuendelea kufanya kitu kingine, na hii ni kwa sababu tayari ulikipa sana umuhimu hicho kitu, ya kwamba bila hicho huwezi ukaishi. Hebu jaribu kuweza kuchukulia vitu poa pindi ambapo unaona kabisa hichi kimeshaanza kukoroga ama kimeshaanza kutokwenda sawa. Inatakiwa ukipe umuhimu mdogo sana, yani usikichukulie ni kama kitu ambacho kitakuua ama kitakumaliza, yani ndo hamna tena. Hapana, hichi ni kitu ambacho kitakufanya wewe basi uweze kuwa ni mtu ambaye utaendelea kuwa na msongo wa mawazo, kuchanganyikiwa na vitu kama hivyo vitasababisha wewe kufeli katika maisha yako siku zote. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuondoa hisia ambazo ni mbaya hizi, kwa sababu hizi ndizo zinazohatarisha wewe kwenye kufanikiwa ama kutimiza malengo na ndoto ya hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukishaanza kuona kitu kimeshaanza kuwa mzigo ama kimeshaanza kukupelekea wewe kama vile kuchanganyikiwa, hebu kipe umuhimu mdogo. Hii itakufanya wewe uweze kuwa ni mtu huru zaidi mwenye kufanya vitu vingine katika hali ya kuweza kufanikiwa. Kipe hamasa chache sana, na hii itakutengenezea mazingira makubwa ya wewe kuweza kuona ya kwamba hichi kitu hakina nafasi sana, wala nisikifikirie. Kwa hiyo hii itakuwa ni mbinu ya kwanza. Mbinu nyingine inatakiwa uweze kujiuliza, ni kwa nini mimi inanipelekea kuchanganyikiwa ama kujisikia hii hali ambayo najisikia sasa hivi? Inatakiwa uweze kutambua kila mtu katika maisha yake anafanya makosa, na makosa yapo kwa ajili ya kujifunza. Na pindi ambapo inatokea umekosea ama labda hicho kitu kimejitengenezea mazingira ya kushindwa kuweza kuendelea mbele ama kukwama, tambua ya kwamba kila mtu anakosea na makosa yapo kwa ajili ya kututengeneza kuweza kuwa wapya, kuweza kuwa ni watu ambao tutakuwa wabunifu, watu ambao tutabuni vitu ambavyo ni vipya na kuweza kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye siku zote hutochukulia hicho kitu kama vile yani ndo basi. Kwa hiyo inatakiwa ujiulize ni kwa nini mimi nachanganyikiwa ama ninakwama katika hichi kitu. Wakati mwingine kuna vitu vingine vinahitaji wewe ukosee kwanza ndipo ujifunze ama upate elimu mpya ambayo elimu hiyo itakusaidia wewe kuweza kufanya kwa usahihi. Kwa hiyo inatakiwa usiweze kujipa shauku ama kujihukumu pindi ambapo unakuwa umekosea ama pindi ambapo kuna jambo halijakaa vizuri, bali inachotakiwa ni wewe kuweza kuendelea mbele zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini, wakati ambapo unaanza, inatakiwa uweze kukipa ubora wako kamili, ama tunasema uweze kujikamilisha kwenye hicho kitu. Yaani usifanye kitu ili mradi tu unafanya, bali fanya katika hali ya kukipa 100% kwamba hichi kitu mimi nakoma nacho. Hapo ndipo unaweza ukaanza kuona mabadiliko, mafanikio yakaanza kuja, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye umekubali kujikamilisha, ni mtu ambaye umekuwa tayari kuweza kufanya hicho kitu katika hali ambayo ya kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia Wekeza jitihada na muda wako mwingi pale katika hali ya kuweza kutimiza malengo na ndoto ambazo zipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta hatujavipa thamani vile vitu ambavyo tunakwenda kuvifanya ama tumevipa muda mchache, na hii inatukwamisha zaidi ama inatufanya tushindwe kuweza kuendelea na kufanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, inatakiwa uweze kujikamilisha na ujipe 100% kwenye hicho kitu. Lakini pia kabla hujakwenda kuanza kitu chochote, ili kuweza kuepuka mwisho wa siku pengine ni mawazo ama hali ya kuchanganyikiwa, inatakiwa kwanza kabisa ufanye utafiti wa hicho kitu, ili unapokwenda kuingia ujue ya kwamba umeingia kwenye njia ya aina gani. Ni njia ambayo ni sahihi ama ni njia ambayo itakupoteza, ama tunasema ni njia ambayo haitokamilisha malengo yako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaingia kwenye kitu ama kwenye jambo ukajikuta kumbe umeingia kwenye kitu ambacho sio kizuri ama kitu ambacho mwisho wa siku utakwama, na hii ni kwa sababu hujaweza kukifanyia mchakato wote wa kuchunguza, kujiridhisha, kufanya juu na chini, kupata elimu ama ubora wa hicho kitu, matokeo yatakuweje. Kwa hiyo wakati mwingine inatakiwa kuweza kuangalia jambo kama hili. Hebu jaribu kufanya uchunguzi wako wa kina, jiridhishe, tazama huku na kule, kuhakikisha kwamba unapata usahihi wa hicho kitu ambacho unakwenda kukianza, ili upate yale matokeo ambayo ni sahihi zaidi katika kutimiza malengo ama dhumuni ambalo lipo katika ndoto ama katika hicho kitu ambacho unakifanya. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye ni mvumilivu sana na mtu ambaye mwenye kujaribu kufanya tena na tena. Katika vitu vingi ambavyo tunavifanya kwenye maisha yetu, kuna vingine ambavyo huwa vinakwama, kuna vingine ambavyo vinaleta hali ya kuchanganyikiwa, kuna vingine ambavyo vinaleta msongo wa mawazo. Sasa inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utakubali, alafu mwisho wa siku baada ya kukubali utakuwa ni mtu ambaye utasubiria ama utakuwa na uvumilivu wa kuweza kuanza upya, pia kuweza kuhakikisha hicho kitu pia unakitimizia malengo ama unakifanikisha. Kwa hiyo pindi ambapo unakuwa ni mtu mwenye ukarimu, mwenye subira, hii inakutengenezea mazingira makubwa ya kuweza kukaribisha mafanikio maishani mwako, lakini pia kuweza kupata fursa ambayo inaweza ikaja kuwa ni nzuri. Lakini pia wakati huo, hebu jaribu tena pindi ambapo unahisi ya kwamba umekwama. Hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kufanikiwa. Lakini pia jambo lingine la kuweza kuangalia, inatakiwa uweze kuangalia kwamba hicho kitu, je, ni kweli unaweza ukakitimiza ama ukakifanikisha. Na kama hautoweza, pengine labda ni msaada unahitajika, ni vizuri ukaweza kuomba msaada, kwa sababu sio kila shida ama sio kila adha ambayo inajitokeza ama kukwama kwa aina fulani katika mfumo wa maisha yako ni lazima ukomae wewe mwenyewe uweze kupata majibu. Kuna vitu vingine ambavyo huwa vinahitaji msaada. Sasa inatakiwa uweze kuangalia kama unahitajika msaada, basi haya ni mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri na makubwa zaidi uweze kupata msaada kwenye hicho kitu ambacho unahitaji kukifanya ama kukitimiza. Kuna watu ambao tayari wamefanya kwa ukubwa ambao unaonekana, lakini pia tayari wao wamefika kwenye hatua fulani. Basi inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaomba msaada kwa wale watu ambao tayari wao wamefanikiwa. Hebu nenda kamuulize ya kwamba wewe ulifanyeje mpaka kufika hapa, ama wewe umepitia njia gani, ama kuna vitu gani ambavyo umevifanya mpaka wewe kuweza kufika hapa. Kwa hiyo kuna mazingira kama hayo ambayo yatakuwezesha zaidi kuweza kuhakikisha malengo na ndoto zinatimia, lakini pia kuweza kuepushia wewe hali ya kuchanganyikiwa ama kujisikia vibaya pindi ambapo kunakuwa na kitu cha aina fulani ambacho kinahusiana zaidi na kutimiza ndoto ama malengo yako. Nikushukuru zaidi, kubwa zaidi, basi mtangulize Mungu katika kila jambo, kwa sababu yeye ana sababu ya kukuweka hapo, lakini pia ana sababu ya kukufanya wewe utimize yale yote ambayo ni ya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Asante, tukutane tena katika funzo lingine.